Ujambo mtazamaji wa SI News, leo tutue pale kwanza nchini Marekani. Waendesha mashtaka nchini Marekani wamemshtaki mwanaume kwa kuiba viatu maarufu vya rangi nyekundu vilivyovaliwa na mwigizaji wa filamu ya The Wizard of Oz Judy Garland aliyecheza kama Dorothy mwaka 1936. FBI ilivipata viatu hivyo vya thamani katika operesheni yake ya mwaka 2018 baada ya kuchukuliwa kutoka katika makumbusho mwezi Agasti mwaka 2005. Lakini hakuna mtu aliyekamatwa wakati huo. Jumanne, waendesha mashtaka wa shirikisho walimkamata mwanaume wa Minnesota Terry Martin mwenye umri wa miaka 76 kwa kosa la wizi wa viatu kwa wizi wa kazi kubwa ya sanaa. Viatu hivyo vilivyopatikana ni moja wa pea nne zilizobakia. Vilichukuliwa kutoka katika jumba la makumbusho la Judy Garland Museums lililopo Grand Rapids, Minnesota, na mwizi ambaye alivunja kioo na kupitia dirishani na kuingia ndani kupitia mlango wa nyuma wa jengo. Hakuna alama za vidole zilizoachwa na hakuna king'ola kilicholia kuashiria wizi, kulingana na shirika la habari la CBC News ambalo ni washirika wa BBC nchini Marekani. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.